Mivutano inaongezeka kati ya watawala wapya wa kijeshi wa Niger na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS baada ya jumuiya hiyo kupitisha uamuzi jana usiku wa kutuma jeshi lake la dharura kurudisha utawala wa kidemokrasia Niger. Jeshi nchini Niger linatajwa kutishia kumuua Rais Mohamed Bazoum ikiwa nchi jirani zitajaribu kuingia kijeshi nchini humo. Saumu Mwasimba anaarifu yaliyojiri hadi wakati huu kuhusu Niger.
Usiku wa kuamkia leo, jumuiya ya ECOWAS ilitangaza msimamo wake waziwazi kwamba imeshatoa maagizo ya kupelekwa kile ilichokiita kikosi cha dharura kurudisha utawala wa kikatiba nchini Niger baada ya muda wa hadi Jumapili iliyopita iliyoutoa wa kurudishwa madarakani Rais Bazoum kupita bila hatua hiyo kuchukuliwa. Tangazo hilo lilitolewa katika mkutano wa kilele mjini Abuja na rais wa tume ya ECOWAS Omar Touray.
Mamlaka ya ECOWAS inatoa maagizo kwa kamati ya wakuu wa majeshi kukiweka tayari kikosi cha dharura cha ECOWAS kwa ukamilifu wake mara moja. Viongozi wameweka wazi kwamba wamechukua uamuzi huu katika mamlaka yao na kwa mujibu wa mipango na azma yao. Haina maana kwamba wana kinyongo dhidi ya nchi yoyote au mtu yoyote. Huu ni msimamo wa kikanda.
Jumuiya hiyo imeendelea pia kulaani hatua ya kushikiliwa kwa Rais Mohamed Bazoum, familia yake na maafisa wa serikali yake. Saa kadhaa kabla ya uamuzi huu wa ECOWAS, maafisa wawili kutoka nchi za magharibi waliliambia shirika la habari la Associated Press kwamba jeshi la Niger lilimwambia mwanadiplomasia wa ngazi za juu wa Marekani kwamba watamuua Rais Bazoum ikiwa nchi jirani zitajaribu kuingilia kijeshi kurudisha utawala wake. Hii leo Umoja wa Ulaya umesisitiza wasiwasi wake kuhusu mazingira yanayozuiliwa Rais Bazoum na familia yake. Lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken naye pia alisema wana wasiwasi na hali ya Bazoum.
We have
Tuna wasiwasi mkubwa juu yake na familia yake kuhusu usalama wake na ustawi wake. Pia tumeweka wazi kwa viongozi wa kijeshi kwamba tunawabebesha dhamana wao ya usalama na ustawi wake.
for his safety and well-being.
Hata hivyo, mpaka sasa bado haijafahamika wazi lini au wapi hasa kikosi cha ECOWAS kitatumwa na nchi zipi kati ya wanachama wake 15 zitachangia kwenye jeshi hilo. Taarifa za wataalamu zinasema jeshi hilo huenda likawa na askari kiasi 5,000 watakaoongozwa na Nigeria na inawezekana likawa tayari kutumwa ndani ya wiki chache. Baada ya mkutano wa jana, rais wa nchi jirani ya Ivory Coast Alassane Ouattara alisema nchi yake itashiriki kwenye operesheni hiyo dhidi ya Niger, msimamo ambao pia umechukuliwa na Nigeria na Benin. Wa Niger wanaikosoa hatua ya ECOWAS wakiita ni kitendo cha uchokozi. Mwanaharakati wa mashirika ya kiraia Ibrahim Bana anasema.
Cette intervention, il faut la...
Tunapaswa kuita uingiliaji huu wa kijeshi kama ulivyo, ni uchokozi dhidi ya watu wetu. Hakuna sheria yoyote ya ECOWAS inayowapa mamlaka viongozi wa nchi kuamua kupeleka jeshi katika nchi yoyote mwanachama kwa sababu yoyote ile. Hiki ni kitendo cha uchokozi.
C'est une agression.
Jeshi la Niger lilifanya mapinduzi Julai 26, yakiwa ni mapinduzi ya saba kutokea katika ukanda huu wa magharibi mwa Afrika na Afrika ya Kati katika kipindi cha miaka 3.